Haya, mpenzi mtazamaji wa One World Digital Media, ni mimi tena nimerudi katika studio zetu wakati mwingine, lakini sasa hivi kwa ajenda tofauti. Majina yangu naitwa Most Reverend Archbishop Dr. Stephen Njenga. Mimi ndiye gavana wa Western Province Diaspora Assembly, na niko hapa kwa ajenda tofauti. Tungependa kukufahamisha zaidi juu ya Diaspora National Assembly, na ni vizuri ili uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea katika diaspora na nchi yetu ya Kenya, kwa sababu nia yetu ni kuweza kuleta mwongozo mzuri wa viongozi ambao wanajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na kwa hivyo ninataka kuletea Diaspora National Assembly aka DNA 254 News, na nitakuwa nakuletea haya matangazo kila mara ili na wewe uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Tuko na devolved government tukiongozwa na Your Excellency Dr. Gitau. Na kwa hivyo wacha tusikilize wimbo mmoja wa taifa, na ninajua tutaweza kubarikiwa asubuhi ya leo na kujifahamisha na mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Tunajua kuna mambo ya BBI, kuna mambo ya e-passport, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea wakati kama huu. Na kwa hivyo One World Digital Media tumejitolea ili tuweze kukuweza kukufahamisha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu, matukio ambayo yana affect nchi yetu. Tuko hapa ili tuweze kuonyesha mwongozo bora, na ndiposa kuna men and women of integrity ambao wanaongoza hizi shughuli, na ninajua tutaweza kukufahamisha iwezavyo kila siku ili uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. Na kama una swali lolote ambalo ni la kujenga, si kubomoa, basi tuko tayari ili tuweze kufahamisha yanayoendelea. Na kwa hivyo kaa hapo tunapojiandaa tusikilize wimbo moja, na ninajua kwamba utaweza kufahamu zaidi ni nini ambacho kinaendelea. One World Digital Media, tuko hapa ili tuweze kukufahamisha.
Wimbo ninaimba, oh, siyo wimbo, ni maombi, nikiomba Mwenyezi Mungu, oh, aibariki Kenya yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana, oh, Roho Mtakatifu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana, oh, Roho Mtakatifu, amina. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Akili zangu, nguvu zangu, oh, nimeziweka mbele yako. Bibi yangu na watoto nimewaweka mbele yako. Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu. Tabu zangu, shida zangu, oh, ziangalie Kenya yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Matajiri masikini, oh, sisi zote binadamu. Matajiri masikini, oh, sisi zote binadamu. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Tusahau majivuno na tuache kupayuka. Utajiri majivuno siyo tikiti ya mbinguni. Utajiri majivuno siyo tikiti ya mbinguni. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Bahati yako ni ya leo, ile ya kesho ndiyo yangu. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele.
Muharifu twakuona tu, muharifu twakujua, muharifu twakuona tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Plani zako twazijua, lengo lako twalijua tu. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Wataka kunyamba Kenya we, utuharibie hewa. Harufu yako twaijua, hata ukipanda ndege. Harufu yako twaijua tu, hata ukipanda ndege. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Kenya yangu usijali, ukitukanwa na jirani. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Yeye anaona wivu kwa vile umeendelea. Anakuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Amekuita nyang'au, amekuita mnyonyaji. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Naye azidi kuporomoka, wacha yeye aporomoke. Ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, oh, sitakuacha milele. Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni baba yangu, Kenya we ni mama yangu, Kenya we ni mama yangu. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Viongozi wetu tuombeni, viongozi wetu tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Wananchi tuombeni, wananchi tuombeni. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke. Majeshi yetu kuweni macho, majeshi yetu kuweni macho. Wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke, wacha wao waporomoke.
Haya, na wimbo huo mtamu sana ambao ni patriotic song ambao unaimba juu ya nchi yetu. Haya, ndio nataka kuletea agenda ya Diaspora National Assembly. Hii ni statement kutoka kwa rais wa Global Assembly ambaye ni Dr. Gitau, ambaye anaelezea DNA ni nini. DNA ni nini? Na ninakusomea hiyo statement. Diaspora National Assembly, AKA DNA, is an organization, ama ni chama ambacho kilianzishwa in the wake of BBI debate in order to articulate issues affecting Kenyans in the diaspora and ensuring that their concerns are not footnotes in the raging national debate. Ours is our effort to seek the elusive unity that is lacking within the Kenyan diaspora worldwide. Through constructive engagement devoid of name calling and character assassination, we intend to use this platform to champion, promote, and highlight the diaspora concerns and issues to various departments, embassies, and institutions in Kenya and in abroad. Through print, social, and broadcast media, we will push the diaspora agenda. Issues debated on this platform will become resolutions that will be forwarded to various departments or institutions for action. The DNA has a cabinet that will focus and zero in in issues affecting the diaspora and how to highlight and present them to the national government. What is the vision of Diaspora National Assembly as it was articulated by His Excellency Dr. Gitau, who is the global president?
What is the vision? DNA aspires, or Diaspora National Assembly aspires, to bring about unity of purpose and action and voice among Kenyans of all walks of life in the diaspora. We hope to succeed where others have failed by ensuring the welfare of Kenyans in the diaspora is at the core of our agenda. We are a non-partisan group that cycles around the orbit of peace, which practices the politics of tolerance. What are the issues that are affecting the Kenyans in the diaspora? Kenyans in the diaspora face myriad of problems. Some of the major issues include: one, renew of expired passport; two, distance to the passport processing centers, the need for the diaspora voting, dual citizenship interpretation, among others. How are we going to achieve this, as this vision was articulated by His Excellency Dr. Gitau? While we understand that the challenge to unite the diaspora is at an uphill task, we have resolved to soldier on and work with those who share and embrace our vision. We contribute immensely to the economy of Kenya through our remittances, and therefore we deserve a seat at the highest decision table. And we shall not rest until we ensure that those issues shared by those willing to participate in the cause are heard. To this end, we welcome able men and women with a heart of generations here and those who left behind to join us, not bystanders. Your input and partnership on this journey will take us to great heights as we champion for our rightful places on the table in discussing what is right for those in the diaspora and in Kenya. Many countries like India and Israel have well-structured diaspora that continues to lobby for their country's interests. Why not us? For how long shall we be defined by our fragmented diaspora and endless petitions that lead us to the road to nowhere? Are you not part of the solution or part of the problem? Diaspora National Assembly is the vessel that will come with the answer. Our modus operandi may be different, but why should we camouflage? Kindly obey the simple rules. Sit back and enjoy the debates. Who knows? This assembly could be training ground for the next MPs or even the President of Kenya. Why is it that we have Bunge la Mwananchi, which speaks, and other titles in Kenya, but we can't have a think tank group in diaspora and call it Diaspora National Assembly? With the titles we saw benefiting those who serve in those roles, who elects Bunge la Mwananchi officials other than themselves? By the way, do you know Bunge la Mwananchi has produced many current MPs? Those who started the vision got titles as stated after the Diaspora National Assembly was started, and their early earnest commitment noted. However, we believe in democracy, and as organization morph, we shall hold delegates national conventions where all will have a chance to vote their leaders respectively. We now speak for the Diaspora National Assembly as DNA, and due to the vast size of the diaspora, any other group with a similar agenda or even better are not restricted from forming their group, and if not the case, they are welcome to join the moving ship or hold their peace forever, said the President, His Excellency, the President of the Global National Assembly. We, however, foresee opposition as usual, but it's of no consequence as we live in democratic society where freedom of assembly and association is guaranteed in the Constitution, and as put, anyone is at liberty to start his or her own organization.
DNA is unstoppable. DNA is unstoppable as members who started the vision are focused and adhering to the rule of law both in the diaspora and where they live in Kenya. DNA will spread all over the world, and currently we have opened assemblies in Canada, UK, Germany, and Australia. Those assemblies will initially be assisted by USA DNA originators to fully become autonomous and thereafter carry on the vision of uniting the diaspora as partners who hold the same ideals and aspiration, said His Excellency, the President of the Global Assembly, Dr. Gitau. The Diaspora National Assembly, aka DNA 254, has a cabinet and a task force that works behind the scenes to ensure the issues discussed on the platform are captured in the reports we send to the media or to Kenya. Welcome abroad and let us make Kenya great. The future of Kenya depends on you and me, so let us shape it. We fail because we do not try. DK Gitau, the president, DNA, ndiye aliyeandika statement. I'm not Dr. Gitau, but I'm just reading this news as One World Digital Media is part of those wheels that are helping in fronting the agenda for Diaspora National Assembly. Na kwa hivyo kila mara kwa mara utaweza kutupata tunakuletea matangazo ya Diaspora National Assembly. Na kwa hivi sasa tunachukua pumziko kidogo tunaposikiliza huu wimbo mwingine wa patriotic song tunapoenda kumalizia. One World Digital Media.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Twajivunia sana tukijiita Wakenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka.
Tumekomboa Kenya, taifa letu tukufu, tumebadili mwendo, tutalinda katiba mpya. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote, mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya.
Wenye nchi
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Wenye nchi
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na nikienda nje sitasahau Kenya, na nitabaki Mkenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wenye nchi ya Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenye nchi, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Sitaiacha Kenya nchi yangu.
Mimi mwenye Kenya daima.
Umoja wetu Kenya tudumishe.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Sitadanganywa kamwe na porojo
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Zenye kuleta chuki kati yetu.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Nitatetea haki za Wakenya.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Wala sitakubali ukabila.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Sitaharibu mali ya wengine.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Na majirani wangu nitalinda.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Wenye nchi wenzangu,
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Wenye nchi,
Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda.
Haya, huo ni wimbo mtamu kweli kweli, wimbo ambao unazungumzia juu ya nchi yetu, kwa sababu tukiwa viongozi wa dini pia ni lazima tusimamie kuongoza wananchi na nchi yetu tukufu kuhusiana na mwongozo kamili ambao unastahili kuongozwa. Na nataka sasa kuweza kueleza juu ya kutoa the press release, the Office of the Global Diaspora National Assembly President Press Release number 11 of 2020. This is from His Excellency Dr. Gitau, who is our global president. Na hii statement ambayo ninasoma, nimesema mimi sio Dr. Gitau, lakini hii ni press release ambayo inapitia kwa One World Digital Media. My fellow Diaspora National Assembly for 254 members, DNA worldwide, I must say that our assembly has made tremendous achievement within a short time since the vision was hatched a few months ago. We promise those embracing our noble, unstoppable vision that we will work tirelessly to ensure our felt needs are addressed through effective, constructive debates and necessary actions taken thereafter. The vision was reviewed through forums and appeals sent to all in the diaspora willing to participate in the vision. We, however, got decent views from those pessimistic zero still entangled in ethnicity hangovers and those who chose to be bystanders. We strenuously tried without success to bring every tribe on board, but many are still chronically suffering from incurable tribal illness. The bearers of the vision therefore had no choice but to continue with those optimistic, selfless men and women that vowed to make the dream a reality. Men and women who shelved tribe mentality for the sake of unity, and those who are strong pillars of our organization that is seeking the unity of purpose. We will, as usual, come through barriers, but with a committed team, we will look at them as small gravels that can be wiped later when we reach the promised land. We hold that truth as self-evident to prove that there is absolutely no turning back, and unity of diaspora, which is paramount and fiercest urgency of now, will be achieved soon than expected. I did say within a month I'll be announcing names of men and women who will join us in delivering our promises to DNA members, and many who will later join our unstoppable movement. I hereby wish to name a few of those who have joined us to fulfill the agenda directed at those in our DNA worldwide, also not forgetting our fellow brothers and sisters we left back in Kenya. Therefore, in accordance with the powers conferred upon me by DNA Constitution Article Four, and the task force, I wish to state that I'm retaining the following dedicated persons in my cabinet, that is Dr. Gitau, our president, saying, I shall reassign them according to their respective duties. There are illustrious men and women who have shown total commitment in debating issues affecting many in the diaspora and in Kenya. I have omitted a few who the task force felt that they are not fully helping the organization to realize its visionary goals. Here are those committed to our vision goals of uniting the entire diaspora worldwide and thereafter. Start a movement of changing the political ideologies and beliefs in Kenya. Honorable Professor Luke Nyatik is the Deputy President and leader of Task Force at Diaspora National Assembly, DNA. Honorable James Kairu is the Global Diaspora National Assembly and Ambassador to Kenya and Foreign Affairs, DNA Worldwide Coordinator. Honorable Elizabeth Njeru is the Speaker of DNA Assembly and Ambassador to DNA in Australia. Honorable Tony Kimuri, UK DNA Liaison Ambassador to Kenya, Council of DNA Elders UK Coordinator as well. Honorable Kanindo Okong'o Onchoke is the DNA Liaison Ambassador to Germany and also the DNA official reporter. Honorable Alex Kalundu, Leader of Business at DNA and Chief Whip, Diaspora National Assembly Council of Elders Coordinator. Honorable Archbishop Dr. Stephen Njenga, Cabinet Secretary, Diaspora Council of Elders Outreach, and I'm also the Governor of Western State at DNA. Honorable Father George Omwanda, Cabinet Secretary, Ministry of Information and Broadcasting at Diaspora National Assembly and Governor of Northern States at DNA. Honorable Dr. Esther Kanyiri, Liaison Ambassador to UK and International Relationship at DNA. Honorable Bob Mwiti is the Cabinet Secretary, Youth Affairs and Ministry and Technology at DNA. Honorable Penina Ndung'u, Cabinet Secretary, Diaspora Ministry of Health and Awareness at DNA. Honorable Lucy Karuri, Cabinet Secretary, Women Ministry and Public Holidays Coordinator at DNA. Honorable Evelyn Kirigua, Diaspora Local Civic Awareness and Council of Women Assemblies Advisor in line with Diaspora Vision 2050 at DNA. Honorable Kiongo Muigai, CS DNA, Diaspora 2050 Agenda to Kenya to keep government Kenyan generation intact. Kenyan ID and other documents coordinator in liaison with the Kenyan Embassy in Washington, D.C. Honorable Joe Mungai is the Cabinet Secretary of Ministry of Immigration and Deportation Affairs. Honorable Professor Jerono Rotich is the Cabinet Secretary, Education and Sports for Youth and Participation, and is also Diaspora DNA Council of Elders Coordinator. Honorable Edith Kariuki is the Cabinet Secretary, Ministry of Home Affairs, USA Diaspora, and also is in the Diaspora Council of Elders Coordinator. We have Honorable Lily Mwilu, Mayor, is the Cabinet Secretary, Ministry of Culture and Diaspora Public Holidays, and alternate Speaker of Diaspora National Assembly, August House. Honorable Dr. Ileko Mugala is the Cabinet Secretary, Central Organization for Diaspora Unity at DNA and Chief Whip at DNA Assembly. Jack Gatume is the Cabinet Secretary of Interior and Diaspora Security, and also to help in the Council of Elders formation in the state.
Honorable Samuel Mbugua is the Cabinet Secretary, Diaspora Groups Consolidation and Coordinator to DNA and Director of State Medal Awards. Honorable Wilfred Kimani, CS, is the Cabinet Secretary, Ministry of Tourism and International Trade and DNA Diaspora Council of Elders Coordinator. Honorable Reverend Dr. Penny Njoroge is the official DNA chaplain and Global DNA Mental Health and Depression Awareness Ambassador. Honorable Anthony Kamnao is the Cabinet Secretary, Men's Empowerment and Investment at DNA Diaspora DNA Council of Elders Coordinator. So, reorganization of autonomous DNA assemblies. Further, and in accordance to the powers conferred upon me by Article 4 of DNA Constitution, I have made the following appointment DNA Assembly in United Kingdom. President of Diaspora United Kingdom is the President, Honorable Dr. Elizabeth Kanyiri. Deputy President is Honorable Councillor Elizabeth Kang'ethe. UK and UK DNA Council of Elders Advisor, Honorable Elizabeth Kang'ethe. Honorable Caroline Wanga is the Cabinet Secretary, Tourism and Exchange Programs, DNA UK State Medals Coordinator. Cabinet Secretary, Trade and Diaspora Investment, UK is Honorable Mwenda Stanley, and also Council of Elders Coordinator. Honorable David Githaiga is the Cabinet Secretary in the Education, Diaspora Empowerment and International Program. Honorable Dr. Muriithi Githae is the Cabinet Secretary, Diaspora Health Awareness and Permits Coordinator. Honorable Lilian Njeru Ndung'u is the Head of Diaspora Affairs and Secretary to the Cabinet. Honorable Charles Nzuki is the Cabinet Secretary, Information and Communication and Technology, ICT. He is also to chair the Council of Elders. Official chaplain to be appointed, women representative also to be appointed. Devolved State Assembly. In addition, and by the authority conferred upon me, that is Our Excellency Dr. Gitau's words, according to Article 4, I have nominated and forwarded the names thereof to the Speaker of Diaspora National Assembly, Main Assembly located in USA. The following persons for the position of governors. Western States Governor is Honorable Archbishop Dr. Stephen Njenga, that is me. Northern States Governor is Honorable George Omwanda. Deputy Governor is Honorable Wilfred Kimani. Southern States Governor is Honorable Kiongo Muigai. Eastern States Governor is Honorable Philip Gitonga. His Deputy Governor is Samuel Mbugua. In each states and wards, in cases of UK, we have three representatives to form Council of Elders, comprising of five men and five women who are active in the community affairs, and a press release to follow in a month's time. We wish to thank all those that have embraced our great vision of uniting the diaspora worldwide through networking and debating on current issues that affect our daily lives. Thank you very much. These are the words and press release from the architect, the founder, and the president, the global president, His Excellency Dr. DK Gitau. So, hayo ni matangazo ambayo yameweza kufikia katika meza ya chumba chetu cha habari adhuhuri ya leo, na ni matumaini yangu na kuwatakia kila la heri wale wote ambao wameweza kuchaguliwa katika nyadhifa mbalimbali katika kuwatumikia wananchi. Tunaomba Mungu aweze kuwapa hekima na maarifa na kuongoza ya kuleta watu wetu pamoja, na la muhimu zaidi, Kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza kuweza kusaidiwa katika kusuluhisha matatizo ambayo yanawaathiri kwa kila siku. Tutaweza kutimiza hilo kwa tutakapoweza kushikana pamoja na kutembea pamoja katika safari hii, when we stop engaging ourselves in tribal hatred, na tuweze kuongozwa na siasa za kuweza kujenga nchi yetu. Wale watu wote ambao wako katika diaspora, wale wote ambao wako katika nchi yetu ya Kenya, wale wako katika nchi zingine kama UK, Germany, Australia, France, tuweze kuunganisha watu wetu pamoja na kuweza kupeana mwongozo mwema wa uongozi ambao watu ambao wanamuogopa Mungu na wanaojali maslahi ya wananchi wote. Haya ni matangazo ambayo yametoka kutoka kwa meza ya rais wa Global Assembly, Dr. DK Gitau. Mungu awabariki sana. Tunawaacha na wimbo, tunamalizia na wimbo wa National Anthem, na muwe na wakati mwema.
Ee Mungu nguvu yetu,
ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Amkeni ndugu zetu,
tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari